43.
Kama kunaye mwingine ako na swali ama anataka kusilimu ama hata maoni, akae pale kiti pale. Lakini mimi nataka Mkristo leo kwanza, Mkristo atuambie Mungu kwa Biblia wa Kristo. Mimi najua Myahudi aliambiwa Mungu anaitwa Yehova. Wakristo mliambiwa Mungu anaitwa nani? Yesu anasema jina lake Mungu aliwapa watu. Nyinyi mnadai mnamfuata Yesu, mje mtufunze hapa Yesu aliwapa jina gani hilo ambayo mnamtajia Mungu? Lingine kuna Mungu, wale wanaoamini Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Nataka mkuje mtuonyeshe hapa kwa andiko kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Sisi tumechoka kama msikitini. Soma mwalimu.
Marafiki siku hiyo watakuwa maadui wao kwa wao,
Unasikia Qur'ani inasema marafiki siku hiyo watakuwa maadui wao kwa wao. Endelea.
kwani walikuwa wakisaidiana katika maasi na sasa wanajuta, ila wale marafiki waliokuwa wacha Mungu.
Ehe. Na ila wale marafiki waliokuwa wacha Mungu, nitakuonyesha wacha Mungu wanapatikana wapi. Endelea.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika,
hamtakuwa na hofu siku hiyo.
wala hamtahuzunika.
Ehe.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
na walikuwa Waislamu kamili,
na walikuwa passport kwanza ni Waislamu kamili. Ehe.
ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Na mfanyeje? Unasikia raha, mpe huyo sasa. Wewe tutolee andiko linasema Wakristo wanaingia peponi. La sivyo nakutolea andiko, kuna wale ambao wanakutangulia kwenda peponi saa hii
Hata sikatai. Na wewe unasema Waislamu wanaenda peponi.
kabisa.
Qur'ani naye inasemaje? 19:71 Qur'ani.
Wewe soma,
Isomwe, tulia isomwe.
itasomwa, lakini Qur'an, subiri, hiyo Qur'ani hiyo hiyo inasema Waislamu wanaenda wapi?
Ndio hiyo. Sasa naye hiyo hiyo inasema nini kuhusu Waislamu?
Sikiza, hiyo Qur'ani hiyo hiyo inasema Waislamu wanaenda wapi?
Peponi. Hiyo hiyo moja ndio inasema wanaenda motoni.
Aha, sasa sikiza, hebu nisikize, sisi ngoje bana, tukimaliza kusoma hapo urudi kwa Biblia utuonyeshe, si kitabu chako hicho?
Sasa tuamini gani tuache gani? Hiyo.
Ehe, utuonyeshe Wakristo peponi. Mwalimu msomee 1971.
1971. Wala hakuna yoyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam. Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Sana sana.
Umesikia?
Ehe,
Hakuna Muislamu hata mmoja ambaye ataenda peponi, wote jehanamu.
amna shida. Sasa Waislamu wote wanaenda wapi?
Jehanamu.
Aha, sasa wewe tuonyeshe ndani ya Biblia Wakristo wanaenda wapi?
Uzima milele.
Haya, tuonyeshe.
10:10 Yohana.
Haya, soma. Mimi nakwambia utarudia hiyo.
Iko mingi tu.
Hiyo umerudia mara tatu. Ziko mingi, unarudia mara ngapi sasa?
Haya, hata 17:2 Yohana.
Itasomwa.
17:2 Yohana.
Wewe unacheza. Wewe unafikiria sisi tununue vyombo, Waislamu wanunue vyombo, tusimame hapa kutangaza Uislamu, alafu kuja tu hivi hivi tu. Wewe unacheza nini?
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote waliompa awape uzima wa milele.
Na tena subiri kwanza.
Ndio hiyo.
Hiyo lugha unasema kwamba Yesu alipewa mamlaka, umerudia sana sana. Umerudia sana, mimi nakusikia hapa.
Wewe inakuumiza kwa
Wacha tumchunguze Yesu kama ana mamlaka. 20:20 Mathayo. Wewe unataka kucheza wewe?
20:20,
Wewe Yesu na mamlaka. Kwanza kabla ya hapo, soma 18:36 Yohana. Hiyo ni duniani hapa, tuko duniani. Alafu utatuambia kuna mamlaka wapi? Soma 36 Yohana.
18 36.
Yohana.
Inasema Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu.
Ehe. Haya basi, Yesu anasema ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Amesema kabisa ufalme wake sio ulimwengu nini?
Ulimwengu huu.
Haya, soma 20:20 Mathayo usikize habari. Wewe unacheza na mamlaka, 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 mamlaka ndio nini?
20 20:20.
20:20 Mathayo.
Inasema hivi, Mama yao wana wa Zebedayo
Nini? Hapo sasa ni watu wanamuomba kwenda wapi? Peponi. Sikiza habari. Ehe.
akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia, akamwomba neno.
Ehe. Akamwomba neno gani?
Akamwambia, wataka nini?
Akamuuliza wataka nini?
Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu
Agiza kwamba hawa wanangu,
wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume
mmoja aketi mkono wangu wa kuume, mkono wako wa kuume,
na mmoja mkono wako wa kushoto
na mwingine mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Nini? Naam.
Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachokinywea mimi?
Wakasema ndio wanaweza kunywa. Endelea.
Akamwambia, twaweza.
Aha.
Akamwambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa.
Kukinywea sana hakuna nini. Mpe huyo. Amesema hana amri ya kufanyaje? Nani ako na amri hiyo?
Kuwapa kukaa huko, lakini uzima anawapa.
Wewe umesema subiri, subiri, tulia kwanza, tulia.
Kukaa kiti pande na pande hii ni vitu mbili tofauti na uzima
Wewe umesema ako na mamlaka wapi na wapi?
mbinguni na duniani, na sio mimi, ni Biblia.
Subiri kwanza.
Wacha nisome, ni nani anasema?
Ni mamlaka haya, ni subiri.
Ni mimi ama ni vitabu? Wewe mwenyewe umebeba vitabu.
Haya basi, ni mamlaka gani ambayo Yesu ako nayo ikiwa kumwingiza mtu peponi hawezi?
Hey.
Ni mamlaka gani hiyo anaweza?
Na imesema hawezi kuingiza mtu peponi.
Si ndio hiyo ama irudiwe? Wakristo wangapi wamesikia andiko hilo? Irudiwe tena. Mwalimu rudia.
Imesema kukaa pande hii na pande hii, hiyo haiwezekani.
Huyu ndio mwalimu. Huyu ndio mwalimu wa Kristo huyu. Ndio huyo anaitwa Dickson.
Umeshindwa na kina Ndacho, mnakuja kusema oh, mimi
20 20. Sasa Ndacha amekuja wapi tena Dickson?
Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanao, akamsujudia na kumwomba neno akimwambia, wataka nini?
Jitetee. Nini?
Akamwambia, agiza kwamba hao wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
Ehe. Hii ni yeye anamwomba Yesu, agiza hawa watoto wangu, mmoja aketi mkono wangu wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto. Akaendelea kusema
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
nini? Ehe.
Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachokinywea mimi?
Sana.
Wakamwambia, twaweza.
Ehe.
Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume
Sana. Kuketi mkono wangu wa kuume
na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa,
sina amri kuwapa. Endelea.
bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu.
Mpe. Mamlaka gani Yesu ako nayo hiyo unazungumzia?
kuwapa uzima wa milele.
Gani?
Yohana 17:2.
Mamlaka gani brother?
Tuambiwa na Biblia, sio mimi. Biblia iseme.
Ndio mwalimu huyu.
Iseme isiseme.
Wewe una lolote? Wacha nikwambie, wacha nikuonyeshe sasa. Yesu anawaahidi watu gani hapa duniani? 21:31 kitabu cha Mathayo.
21.
Namalizia mimi. Huyu sijui siwezi nikasema vile nitaka kusema. 21:31 Mathayo.
Inasema, je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Nini? Kuna watu ambao walikuwa wanafanya maneno wakamkosea Mungu. Kuna yule akaja kusujudu ikianzia juu. Sasa wanafunzi wanauliza ni yupi aliyefanya yasiyo sawa? Endelea.
Wakamwambia, ni yule wa pili.
Akamwambia ni yule wa pili.
Basi Yesu akawaambia, amina nawaambia,
Amin, ama ukweli ukweli nawaambia,
watoza ushuru na makahaba
watoza ushuru na makahaba
wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
kufanya nini? Unasikia hapo? Watoza ushuru, mpe huyo. Watoza ushuru na makahaba wameahidiwa pepo ndani ya Biblia.
Ndio.
Tutolee andiko Mkristo ameahidiwa pepo ndani ya Biblia.
10:10 Yohana.
Kama nini?
Kwani mbona isomwi?
Subhana rabbil izzati amma yasifun.
Tusome.
Mwalimu Yusuf njoo huyu. Mpe ule maiki.
Badilisha hata mwalimu sasa.
Mpe ule maiki.
Unajua kuna hiyo kwanza ni nzito, Dickson kubali hiyo kali. Yaani kahaba na mtosha ushuru anaingia peponi, na wewe Mkristo huna hata andiko moja unaingia. Hebu chukua hiyo picha. Yaani Yesu amebashiria kahaba na mtosha ushuru kuingia peponi, lakini hakuna mahala ndani ya Biblia Mkristo ameahidiwa kuingia peponi.
Hiyo noma.
Yaani paradise.
Wewe unaisikiaje hiyo?
Ha, hiyo noma.
Hiyo nzito. Alafu huyu bwana sababu imenifanya nirudi hapa, kapeleka Waislamu wote motoni. Hebu twende 19:71 Qurani.
19:71.
Lazima Waislamu ni watoe motoni. Huyo atapelekaje Waislamu motoni? Ati Waislamu wote motoni, na akamaliza na akasikia raha.
Wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jahannam.
Mpe Dickson, ati hiyo andiko inasema Waislamu wote wanaenda wapi?
Jehanamu.
Mpe maiki. Hiyo ndio elimu ndogo. Twende chini tanbii, tumuulize msomi, anasema inaposema haikusema ni mwenye kuingia jahannam. Ni mwenye kuifikia hiyo jahannam. Kwa nini iseme hivyo? Kuna kitu kinaitwa silati, ama kuna barabara dogo Allah ameweka iko juu ya moto wa jahannam, inaitwa silati. Kunao watu watapita kama mshale pale. Yaani jahannam iko hapa chini na nyinyi kuna barabara juu, kuna watu wanapitia juu, ni wale waovu wanaanguka huko, wakupita wanapita. Sikiliza maelezo, sio kwamba Waislamu wataingia motoni. Huyu ni wa wapi huyu?
Wanaokwenda peponi
Wanaokwenda peponi,
na wanaokwenda motoni wote wanapitia njia moja.
wanaoenda peponi na wanaoenda motoni wote wanapitia njia moja.
Alafu wa motoni wanaanguka huko,
Wa motoni wanaanguka huko.
na peponi, yani wa paradiso, wanaendelea na njia yao ya kuwafikia paradiso peponi.
Kumbe ni barabara tu iko pale juu ya jahannam. Ni kwamba hauwezi kwenda Allsopps mpaka upitie ile flyover. So kwa njia yoyote lazima nyote mpitie flyover ndio mfike pale. Tuko pamoja? Kwa hivyo sio kwamba ati Waislamu wanaenda jahannam ovyo. Andiko uliitishwa. Tumeona makahaba wanapata uzima wa milele, tumeona watosha ushuru wanapata uzima. Wapi Mkristo mmoja atapata uzima? Na huyu ni pasta wa huku Kibira, atoe tubatizwe.
3:29 wa Galatia na 23:42 43 Luka, maandiko mbili hapo.
Haya, Wagalatia 3:29. Hebu soma 3:29. Hapo ndipo umeharibu, maana hapo sasa nitakupeleka wacha tu nistaje. Wacha nistaje.
Na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mmekuwa wa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Na mrithi sawa sawa, ndio mpe.
23:42 43,
Subiri, kuwa uzao wa Ibrahimu hakukufanyi kuwa na lolote. Ibrahimu ni kama mzazi, anazaa mwizi, askari, daktari, lakini mzazi ni yule yule mmoja. Sote ni uzao wa Ibrahimu, lakini wewe ni Mkristo, mimi ni nani? Wapi Mkristo ataenda peponi? Tupe
10:10 Yohana.
haya 10:10 Yohana, msomee.
Haya, yeye amesema, amesema mama amesema mtoto wangu akae kuume na kushoto, akamwambia hiyo siwezi mpa. Sasa 23:42 43 kitabu kinaitwa Luka. Wewe mwingine naye
Wewe unajua hata Yesu hakujui wewe.
twende, nitakuonyesha tu, ananijua
Mimi nitakuonesha kwanza wewe sio Mkristo.
na mimi nitakuonyesha wewe si Muislamu. Twende tu.
Dickson, usije ukaambia watu tena wewe ni Mkristo, nakuja hapo. Nitaonesha wewe watu wewe sio Mkristo hata huko huko.
Akisha kasema Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Aha. Aha.
Yesu akamwambia, amin nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Aha. Huo ni uongo, mpe maiki.
Uongo gani ni andiko
Subiri. Yesu alikuwa na waizi wawili wapi?
msalabani?
Huyu mmoja anamwambia Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako, sawa?
Ndio
Yesu anamwambia leo hivi nitakuwa na wewe wapi?
peponi.
Na Yesu alienda mbinguni baada ya siku ngapi?
Siku tatu.
Kwa hivyo alimdanganya huyo kwamba leo watakuwa pamoja, kumbe alimchelewesha, akarudi baada ya siku ngapi? Huo ni uongo.
Haya, 14.
Yesu mwenyewe akachelewa, alienda mbinguni baada ya siku 3, na hapo anasema leo hivi nitakuwa na wewe peponi.
Kwa hiyo anasema Yesu ni muongo.
Kwani mkweli? Mpe huyo maiki. 16:28 Mathayo. Uongo mwingine huo.
16:27 Mathayo.
28 huyo amerusha mawe pale police station. Hatari sana. Anauliza, unasema Yesu ni Mungu? Sio mimi, maandiko. Sikiliza hili, uniambie kama sio uongo.
Amina waambia,
Subirini, nataka Waislamu kwa Wakristo bila upendeleo tusikilize hili andiko kama sio uongo huu. 16:28 Mathayo.
amina waambieni,
Yesu yuko duniani miaka 2500 iliyopita, anazungumza, anasema amin amin nawaambieni,
pana watu katika hao wasimamapo hapa
kuna watu katika hawa wanaosimama hapa miaka 2500 iliyopita,
ambao hawataonja mauti kabisa.
ambao hawatakufa kabisa. Sasa Dickson, kama Yesu si muongo, kuna mtu wa zama za Yesu ambaye yuko mpaka saa hii hajawahi kufa. Mpe.
Anayo.
Miaka 2500 Yesu anasema kuna watu ambao wasimamao hapa mbele yenu ambao hawatakufa kabisa. Kuna mtu wa zama za Yesu yuko hapa. Wewe unacheza wewe. Biblia bado wewe bado unajifunza. Kuna punda. Hakurudisha punda wa wenyewe. Dickson anashangaa.
Haya, sikiza 12:23 Waibrania.
Ati anakuuliza Biblia gani hiyo? Msomaji, hata Biblia hajaelewa ni gani.
Anauliza ni andiko gani ndio umesoma ambalo sijaisoma?
Mwambie hiyo ni King James Version 1952. Andiko la Mathayo 16:28. Yesu anaongea uongo hapo. Na sio Yesu, ni kumsingizia, ni injili zile zenu za kuandika andika.
12:23 Waibrania.
Amekuja mzee Eva.
12
Na wewe unipe hiyo andiko kama hii kwa kwenye Qur'ani.
12
Ufananishe Qur'ani, yani utoe andiko la Biblia nikupatie kama hilo kwa Qur'ani. Allahu akbar. Haya, hebu msomee
Waibrania 12:23.
tena la Waibrania, kitabu cha Paulo, nimtolee ndani ya Qur'ani.
Mkutano mkuu wa kanisa na wazaliwa wa kwanza walialikwa mbinguni na Mungu.
Ndio. Ehe. Ehe.
Waamuzi
Walioandikwa majina yao mbinguni, sawa?
Anayesema hivyo nani?
Ni Paulo.
Mpe huyo maiki, muongo mwingine huyo. 3:7 Warumi.
3:7 Warumi.
Na ndio unakuta hata wachungaji wanatumia hiyo mbinu. Unasikia, ukitaka kujua kwamba umeandikwa katika kitabu cha mbinguni, lete 1000. Yaani wachungaji wanaangaliaga mpaka register ya Mungu. Ukitoa 1000 atakuonesha umeandikwa mbinguni. Kama hauna basi kwa register ya Mungu umefutwa kule. Sasa ndizo hizo maandiko unatuletea hapo za Paulo 3:7 Warumi.
Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake, kwa sababu ya uongo wangu Paulo, mbona mimi ningali nahukumiwa kuwa ni mwenye dhambi?
Kwa nini? Ehe. Mpe, huo ni uongo wa Paulo.
Anasema huyo ni uongo wa?
Maana hakuna mtu ambaye alipoteza watu duniani kama Paulo.
Sasa wewe ndio uelewi.
Na wewe ni mfuasi wa Paulo, sio mfuasi wa Yesu.
Sikiliza. Sikiliza, wewe ndio uelewi. Petero wa kwanza 3:16. Hii uelewi na nakurudisha kwenye Qur'ani 2:2:3 62:3.
Haya, msomee hiyo alafu nimtegeze.
Petero 3:16, Petero wa pili.
Hebu nione tena mikono ya Wakristo. Wanapungua mzee pale. Ehe. Waislamu wangapi? Mashallah.